Kwa majina naitwa Kalomero Kezilahabi Tegile. Ni mtoto niliozaliwa katika mkoa wa Mwanza. Mama yangu na baba yangu walikutana wakiwa chuo, ndo wakawa wamenipata mimi. Waliishi na mama yangu na baba yangu, baadaye wakagombana. Mama akaniacha nikiwa na miezi 2, akawa ananilea bibi yangu.
Pole sana.
Asante. Alivyoniacha nikawa nalelewa na bibi yangu, niliendelea kulelewa na bibi yangu, nikaanza shule. Baadaye bibi yangu akafariki. Hapo nilikuwa simjui mamangu.
Pole pole.
Hapo nilikuwa simjui mamangu. Bibi yangu alivyofariki, baba alimuoa mwanamke mwingine ambaye ni mama wa kambo. Alianza kunitesa, maisha yaliendelea akawa ananitesa na shule nikawa nimeacha. Baba akitoka chakula muda mwingine sipati, anakula yeye na watoto wake, mimi ananipa tu kazi. Ndo baadaye nikaambiwa mama yako atakuja. Baada kama ya miaka 3 kupita, mamangu akaja kunichukua. Alipokuja kunichukua akaenda kuishi na mimi kwao. Tumeishi. Baadaye tena baba akaja kunichukua akasema ananipeleka kwa shangazi yangu kusoma, ambapo Morogoro Dakawa. Akawa akanichukua kwa sababu nilikuwa napenda kusoma na nafurahia katika maisha yangu kusoma ili nije niwe mwanasheria. Nimeangalia watoto wenzangu, watu wengi wanapitia maisha magumu na changamoto za ukatili. Nimeamua kuwa mwanasheria ili nije kuwasaidia wenzangu wanaoteseka na kunyanyasika. Nilifurahi sana niliposikia naenda shule. Baada ya kufika Morogoro, nimesoma. Shangazi yangu naye akaanza kunitesa. Alikuwa akinitukana na kunisimanga kuwa najiona naona wazazi wako hawajawahi kusaidia kitu chochote. Jihesabu tu kama wazazi wako wamekufa. Maneno yao yalikuwa yakinitesa sana.
Pole, nyamaza.
Muda mwingine nikitoka shuleni
Nyamaza, nyamaza.
tokea asubuhi mpaka jioni napata chapati moja na chai.
Nyamaza basi, nyamaza. Nyamaza.
Nilikuwa nimeendelea pale, nakaa kila siku kupigwa kupigwa. Anafanya kazi ya mgawani. Siku moja asubuhi nikaamka, hapo ilikuwa ninawahi shule. Unaamka unafanya kazi zote za nyumbani ndo naenda shule. Niliamka siku hiyo niliosha vyombo. Aliniambia kuwa chupa huwezi kuweka chini afu ndo mimine chai. Nikaenda kuweka kwenye beseni nikachukua chai, nikachukua chupa nikawa nimeweka kwenye beseni. Hivyo mimina chai muda wa kufunga naisuuza. Yeye anaishika nipeleke mezani, chupa ikapasuka bahati mbaya.
Pole, nyamaza basi. Nyamaza atakawezi kusema.
Alinifungia ndani na kunipiga. Alinipiga na visu, mapanga na mafulampeni.
Nyamaza, nyamaza.
Alivyonipiga baadaye alinyanyua panga alitaka kunikata. Ndo nikanyanyua panga nikalishika hivi kwenye kidole nikawa nimejikata. Nikatoka ndani nikawa nimekimbia.
Pole, alokuleta hapa nani?
Afisa ustawi wa jamii.
Tangia ulipofika hapa mazingira yako ya maisha unahisi yakoje?
Najisikia furaha sana katika maisha yangu. Napenda sana mama. Najisikia sikuwahi kukaa na mamangu akanionyesha upendo. Ila nimekuja hapa najisikia kama huyu ndio mama yangu. Napata kila kitu nikiwa kama mtoto kutoka kwa mama.
Nafurahi sana, huyu anatulea vizuri, tunaishi naye vizuri.
Asante.
Kwa majina naitwa Swamu Sadiki Pearson. Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa, tupo wanne. Na kakangu wa kwanza ipo hapa Morogoro Kingolwira. Tupo hapa watatu, nimekuja mimi kakaangu na mdogo wangu wa mwisho. Nimekuja hapa kutokana mimi ni yatima, nilifiwa na babangu 2016 na kuletwa hapa. Lakini alipokufa babangu aliacha nyumba na vyumba vitatu na mashamba. Ndugu wa upande kwa baba waling'ang'ania zile mali na kutokutugea.
Nyamaza basi, usilie. Usilie, ukilia utakuwa huwezi kuzungumza. Nyamaza.
Kakaangu alipofika form 1 alipofaulu akaenda kwa babangu mdogo kumwambia vifaa vya shule.
Usilie.
Alimkataa kumsomesha. Mpaka hapo mamangu ndo akapata kichaa. Akawa akachanganyikiwa, hajiwezi na chochote. Ukiangalia hapo nyumbani bibi yangu kaparalaizi, hatujui tutapata wapi chakula.
Usilie, mbona unalia? Usilie. Pole pole. Kwa haitoki uzuri.
Kakaangu ndo akaanza kutembeza matikiti na nanasi ili apate pesa. Katembeza mananasi matikiti kipindi kirefu sana. Tembeza tembeza, akaenda kwa baba mdogo huko ambaye anamiliki mali za baba yetu kumuomba vitu, anamnyima.
Jamani, mimi naitwa Raya, ni mama mlezi wa hawa watoto. Hii kazi sijakurupuka tu kama nimekurupuka. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema innamal a'malu binni, kila jambo linakwenda kwa nia. Mimi nilitia nia toka niko na umri mdogo miaka 13. Mimi hapa babangu alikuwa ni captain wa jeshi na alikuwa akiishi Urusi na alikuwa akirusha ndege za kivita zile za Kirusi babangu. Mamangu alikuwa ni polisi na upande mwingine alikuwa ni daktari. Mimi ni mtoto ambaye nimekulia katika kota, yani line police. Tumeanza kuishi Oysterbay, tukaenda kuishi Mwanza na nilianza kusoma kule Mwanza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumwandaa mtu katika jambo, basi lazima kwanza amtafutie kitu cha kumpa. Mimi mama yangu ndio nyumbani kwetu palikuwa pana wafanyakazi wa kike na wa kiume. Yaani tukiamka tu kila kitu tayari. Yaani tukiamka tu kila kitu tayari, yani ngozi ishapigwa pasi, chai ya maziwa, ni hivyo. Mmenielewa vijana wangu eh? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona haya sio malezi sahihi ya kumpa Raya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua mama yangu mwaka 1988 ikiwa mimi na miaka 10, mimi ni la 78. Mwaka huo nilikuwa na miaka 10. Mama yangu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Alipomchukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mama yangu, maisha tuliopitia sisi yakanishepu mimi kuwa mama. Nilimwambia Mwenyezi Mungu, ninaadhimia nikikuwa nitafanya kazi ya kulea mayatima na wenye mazingira magumu. Kwa sababu mimi ukiniambia shida naielewa. Ukiniambia dhiki naelewa. Ukiniambia kuachwa naelewa. Ukiniambia kufiwa naelewa. Kwa hiyo niliamua mimi kujitoa mimi kufanya hii kazi. Familia yangu wote mimi wapo wengi serikalini. Walinifuata mimi nisomee mambo ya userikali, lakini mimi sikutaka hizo kazi. Nikasema mimi nina nia yangu. Nimetia nia yangu kama inavyosema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha nia yangu. Na naendelea kuishi na hawa watoto. Nimeanza kituo hichi toka 2012 na mpaka leo hii niko na walea watoto hawa. Lakini sio watoto tu, imekuwa sasa ni jamii. Mpaka binadamu wananibadilisha majina na kuitwa mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni swahaba, mimi si ni wali, mimi si nani. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Ni mtu tu wa kawaida tu kabisa yani. Umeona, ambaye nafanya kazi zangu tu kama kawaida. Nimejitoa na inawezekana kujitoa. Na sisi wakina mama tuna play party zote. Mwanamke ana play katika party ya roho mbaya, mwanamke ana play katika party ya roho nzuri. Kwa hivyo mwanamke ana play party zote. Mwanamke ni msanii, yani wanawake wengi tuna mambo mengi sana.
Mwanamke ana huruma, kwa hivyo mwanamke yeye ndio daktari, mwanamke ndio kila kitu. Kwa hivyo wanawake wenzangu, napenda kuwahusia kwanza wasiwe na roho mbaya. Tuiangalie jamii, kwa sababu leo sisi tupo na kesho sisi hatupo. Wenzetu wameondoka, wametuachia watoto. Mimi na wewe tushirikiane kuwalea watoto hawa. Hawa watoto wanaokaa nao mimi hawajapigwa nembo, ni Ukhti Raya. Hawa watoto ni kila binadamu wanamuhusu. Haijalishi una nafasi gani, uwe kiongozi wa nchi, uwe ni rais, uwe ni mwanajeshi, uwe ni mwalimu, uwe ni mwanafunzi, una wajibu wa kulea yatima, una wajibu wa kumsaidia yatima, kwa sababu sisi leo tupo duniani, kesho tunaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wenzetu walivyokuwa wameondoka.
Tumekuja na kauli mbiu kwamba mapinduzi kwa huduma za jamii na mtu ni usafi, kwa maana kwamba kila hatua utakayofanya basi afya yako ni kitu kimoja muhimu sana, na afya ya mwanadamu ipo kwenye usafi, na ndio maana tukaanza tukio moja muhimu sana la kufanya usafi katika viunga vya Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro na kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri.
Ndio.
Lengo ni moja tu, kuiambia pia jamii kwamba siku ya sherehe za mapinduzi si tu tunaweza kukaa tukazungumza historia, lakini pia tuna uwezo wa kujitolea, na jamii siku zote iwe na utamaduni huo wa kujitolea katika maisha ili mambo yaende vizuri, yakae sawa sawa.
Je, swala hili la usafi litamalizia tu pale pale ama itakuwa ni kawaida yenu kutoka nje ya mipaka ya chuo kwa ajili ya kuhakikisha usafi unaendelea?
Na kwa kweli usafi sio jambo la kuishia mule mule chuoni ndani, hapana, haiwezekani. Na tunajua taswira nzuri ya kuielimisha jamii wakaweza kufahamu umuhimu wa usafi, basi ni mazingira mazuri pia kwenye taifa, kwa sababu utambulisho wa eneo lolote lile kwenye jamii, basi watu huanza kwenye usafi. Watu wanaangalia nchi yako katika usafi umefikia kiwango gani, hatua gani kwenye usafi. Baada ya hapo wanaangalia mambo mengine, lakini hatuwezi kusimama ndani tu mule tukasema hapa tumeishia. Hapana, tutakwenda nje zaidi ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro na kuiambia jamii kwamba usafi ni muhimu sana katika maisha yetu bila kupepesa jicho hata kidogo.
Waasisi wetu wa mapinduzi walituwekea nyenzo mbalimbali za maendeleo. Je, kwa mtazamo wako bado zile nyenzo zinaendelezwa, na kama zinaendelezwa kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi tumeweza kuleta maendeleo katika nchi yetu?
Na tukizungumza Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wa sasa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, namna ambavyo anaendeleza zile nyenzo na asasi ya mambo mbalimbali yanayohusu mapinduzi, tunaona amepiga jitihada kubwa sana, amepiga hatua kubwa sana kwenye hili, na ndio maana hata ukiangalia kwenye kabla ya kilele cha sherehe leo amefungua miradi mingi sana, na mimi nafanya mawasiliano na watu wengi sana, hata kwenye mambo ya afya, basi tunaona maeneo mbalimbali, vituo mbalimbali vya afya tayari viko kwenye mchakato wa kujengwa. Hii ni kwa sababu wanaenzi zile harakati na juhudi ambazo zimefanywa na waasisi wa mapinduzi yale ya Zanzibar ya mwaka 1964. Sisi kwa watu ambao, kwa watu wale wa miaka hiyo ya zamani wanasema 1964, hawasemi mwaka 1964, wanasema 1964.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na je, mliwaza nini hadi leo mkaja kutembea kwenye kituo cha mayatima cha
Ukhti Raya.
Ukhti Raya? Mliwaza nini labda katika kuenzi mapinduzi matakatifu ya Zanzibar?
Ukiangalia taswira nzima ya sherehe za mapinduzi Zanzibar kwenye mwaka huu wa 2023 utakuta kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na hata Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamejikita zaidi katika huduma za kijamii, na ndio maana hakukufanyika yale mambo mengine ya kutumia gharama zile kwa ajili ya sherehe tu, bali zimetumika zile gharama kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, mahospitali, huduma za jamii na mambo mengine. Na ndio maana tukasema na sisi kwa mwaka huu basi tujielekeze zaidi katika huduma za jamii, tukae na hawa watoto wakifurahi, wakiwa pamoja, utakuza udugu wetu, wataona kabisa, watapata historia ya mapinduzi ya Zanzibar na mambo mengine mengi watajifunza, na kwa sababu hawa ndio taifa litakalosimama kesho katika nafasi mbalimbali za uongozi, basi tunawapa nao angalau historia hii waweze kujua, wafahamu.
Neno moja kwa watu ambao wanadharau swala zima la mapinduzi.
Mimi naweza nikasema kwamba wanaodharau ni kwa sababu hawajajua nini ambacho kinazungumzwa kwenye mapinduzi.
Lakini ni dharau kwenye maneno. Wakati wa vitendo mtu amesoma, ameelimika, sasa ana cheti, bado anarudi kule kule kwenye serikali na anatafuta ajira kwenye serikali ya mapinduzi anayoyapinga. Sasa kidogo inakuwa na shida hii. Ni sawa na kusema kwamba mtu anamkataa baba yake, lakini anakubali huduma zake, anazitaka huduma zake. Akipata shida anamwambia baba mimi, lakini yeye mwenyewe anamkataa baba, hamtaki baba, anasema baba huyu sio mzuri, huyu baba ni mbaya na ana kila aibu. Lakini akishindwa na jambo lolote anataka msaada kwa baba. Huyu tunasema bado hajaelewa nini umuhimu wa baba.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana, asante.
Hao ndio walikuwa ni moja kati ya jumuiya ya Wazanzibari wakienzi juhudi kubwa za swala zima la mapinduzi ya matakatifu ya Zanzibar. Amani na uzalendo ndio swala zima ambalo tunaendelea kulisisitiza katika nchi yetu. Asanteni sana.